Ya Coastal Union anapata ushindi wa bao 1-0 hapa. Unazungumzaje mechi ambayo umeitazama leo ya mtani wako?
Kikubwa ni kwamba moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana ni mechi ya leo. Simba amecheza na pia Coastal Union wamecheza. Kwa mpira ulikuwa ni 50-50, lakini katika eneo ambalo limeamua mchezo huu wa leo ni eneo la kiungo. Kwa hiyo niweze kusema tu pole kwa Coastal Union kwa sababu walikuwa wanaipush sana Simba, lakini kwenye nafasi ya mwisho ya umaliziaji walikuwa tu ni zile nafasi wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa Simba, wamecheza mpira mzuri, wamepush, hatimaye Coastal wamekubali basi. Kwa ndo mpira wameenda hatua inayofuata. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo sina cha kuongea, lakini wao wenyewe Simba Sports Club wameshinda, lakini furaha hawana.
Kwa nini furaha hawana?
Wewe mwenyewe nadhani umeona baada ya kuingia Kibu Denis pale, unajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi nawakubali sana. Lakini the way ambavyo kocha wa Simba anamkubali pia yule mchezaji, lakini mwisho wa siku ni kwamba kila yani nafasi anazokuwa anapewa anakuwa anamwangusha tu yule kocha. Kocha msingi ni kwamba aendelee kwa sababu mimi yani sikuona kama kulikuwa kuna haja sana ya kumtoa Pape Ousmane Sakho kamuingiza Kibu Denis. Kwa sababu timu ilikuwa pale inashambulia sana na press kutafuta goli, lakini hapo tena unakuja kumuingiza Kibu Denis ambaye baadaye kila mpira ambao anakuwa anapewa mpira unakuwa unatoka, au saa nyingine sehemu ya kuscore anakuwa anashindwa kuscore. Kwa ni kwamba ukiangalia wachezaji ambao ni 11 kutoa kipa wachezaji 10, yani kama Simba walikuwa wachezaji 9, kwa sababu kwenye ule msaada ambao Kibu Denis ilibidi isaidie timu alishindwa kuisaidia timu. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa Simba anashinda, anazidi kusogea mbele. Huoni mbeleni kuja kukutana dhidi ya mtani wako huko?
Unajua mimi kitu ambacho nakipenda zaidi ni kwamba mimi ningependa zaidi kama mwaka huu tukutane finali na Simba, sio na Coastal Union. Umeshanielewa eh? Kwa sababu nimeangalia leo vizuri sana ki tactics za mpira. Alafu pia nimeangalia Coastal Union kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja wamecheza kwa tactic kubwa sana. Na pia wamemheshimu sana Simba. Umeona eh? Kwa kitu cha kusema mimi kwamba namuomba sana Simba mimi hata kesho, kwa sababu nimeangalia yule kiongozi yule msajili sawa dogo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni average players. Unajua timu kama Simba ni timu ambayo inamhitaji mchezaji anakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu kwa ajili ya kusaidia. Na kama ukiangalia sasa hivi tunaelekea kwenye makundi ya klabu bingwa pamoja na sisi shirikisho. Umeona, kwa hiyo ukasema umlete mchezaji ambaye amekaa muda mrefu hajacheza alafu ndo aje kuanza kukuonyesha sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni tayari too late. Kwa sababu kuna timu ambazo zinakuja kucheza dhidi ya Simba ni timu ambazo zinakaa na wachezaji kwa miaka 3 mpaka 4 na kuendelea. Lakini ukimleta mchezaji kwenye dirisha dogo kama hivi alafu ukategemea kwamba akupe kitu, umeshanielewa, inakuwa ni too late. Na wachezaji wazuri siku zote waga wanasajiliwa kwenye madirisha makubwa. Kipindi kama hicho unaweza ukasema umpate mchezaji mzuri. Kwa ni kwamba nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini ni average player kwa Simba, sio aina ya mchezaji ambaye mimi nitegemea angemleta, kwa sababu kama una Kanuti, sawa, ambaye anakofa kile kitu ambacho sawa dogo anacho, kwa kuna haja gani? Mimi nadhani pale kulikuwa kuna haja ya kumsajili yule mchezaji, ila pale angemwacha Saido Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, watu ambao wanajua kuhold, sawa, na kuna muda ambao ukitaka kuattack wana attack kama defensive, na muda ukitaka pia yani deserve wa defense wa deserve wote. Kwa lakini kwa hiyo kwamba mchezo ulikuwa mzuri, umeisha salama, basi kongole kwa Simba.
Okay.
Tukutane kesho.
Watani zako ulikuwa unawasema sana baada ya kuonekana kwa muda mrefu na kuja kwa Mkapa hapa na Costa. Kwa wananchi mnasema sana, na kwaje Simba mbona mambo kama hayako sawa? Leo wameingia na basi lao bwana. Vipi wananchi?
Unajua bwana, Simba naweza nikasema ni kama ni kikundi cha siasa. Umeshanielewa, na ndio maana leo hii wameenda wamekodi basi, wameliweka stika, wamekuja kuonyesha kesho kuna mkutano mkuu. Na vile vile wakaona wamtumie tiketi Manzoki naye aje, wataambiwa kwamba jamani huyu tumeshaongea nayo. Kwa hiyo manake ni kwamba msimu huu unaisha, unaokuja basi Manzoki anakuja. Ni siasa, siasa za mpira zipo sana. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa kwa Simba ni kawaida yao, lakini sio kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa unataka useme kwamba hapa siasa imefanyika, kwamba lile basi ni basi kwa sababu ya kudanganya wanachama?
Ni siasa kuelekea kesho kwenye uchaguzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wameletewa basi lile basi wamelikodi Ratco. Wamelipiga tu stickers zile, wamekuja wameonyesha basi lipo, na huku ukiangalia upande wa pili wameleta Manzoki, wanashangilia tu Manzoki, Manzoki dirisha limefungwa. Manzoki anakuja kufanya, amekuja kwa sababu kula au kumpigia Mangungu kula. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukajiuliza na majibu ukapata kutafakari. Hichi ni kipindi ambacho Simba ni watu wazima, sio watoto wa kudanganya. Kwa hiyo nadhani hao wachezaji ambao wamewaleta na wachezaji ambao wamekuja, kama Manzoki amekuja kwa ajili ya siasa za uchaguzi wao wa kesho. Na pia vile vile ukiangalia hilo basi na basi wamelibrand tu. Kwa hiyo hakuna jipya.
Kwa unataka useme kwamba hapa kunatengenezwa mazingira ya kiongozi kupita.
Mangungu lazima aende. Mangungu lazima ashinde. Mangungu hana mpinzani.
Kwa ndio kafanya hivi yeye.
Yaani Mangungu pale Simba ni kama mwembe wa uani, unatoka tu chumbani unaangua embe, unarudi kulala unakula embe. Yeah. Kwa ndio hivyo. Asanteni sana.
Shukrani.
Kwa hiyo ni mnyama kwa maana ya kwamba anaipenda Simba na tunaamini siku moja ndoto yake itatimia.
Nini kinakwamisha ujio wa Cesar Lobi Manzoki? Ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti. Wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kuwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya, mchakato wa awali ulikwamisha na timu yake ya mwanzo ya Vipers walikuwa wagumu wagumu kumwachia na walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka miwili. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea zake Uchina. Kwenye dirisha hili dogo la usajili hatukuwa kwenye mipango yetu, tukaamua kudeal na Baleke tukampata. Kwa hiyo tusubiri, pengine dirisha kubwa mambo yatakuwa mengine mapya.
Sasa
Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya, malengo yetu ndo kama haya. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na Coast na kwenyewe tumefuzu. Tunasubiri kuona mpinzani wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa huu. Tumeukosa ubingwa huu msimu uliopita, msimu huu focus yetu namba moja ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Hatuko tayari kuona inapita miaka miwili pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast, anayekuja mwingine tampitishia wembe. Huu mziki ni mpaka fainali na hatimaye ubingwa insha Allah.
Ahmed, kwa makadirio kikosi cha Simba kina takribani makocha 6. Unahisi Simba inaweza timu moja ikaenda kuwasumbua katika michuano yote ile?
Na bado tuna mpango wa kuongeza makocha hadi wafike 10. Na niseme tu kwamba kwa ubora wa makocha wetu ambao tuko nao, tunaamini huko mbele hakuna ambaye anakwenda. Na hawa makocha sisi tunawaleta, tunaboresha timu yetu sio kwa sababu ya kushindana humu ndani. Tunaboresha timu yetu kwa sababu huko mbele tuna Horoya, huko mbele tuna Raja, tuna Vipers. Kwa hiyo tunatengeneza technical staff iliyokuwa bora kwa ajili ya vita huko mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, lakini pia ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hili la leo tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema muhimu kufuzu na tumefuzu. Ungetegemea kuona wachezaji wetu wa Simba wanacheza kwa nguvu, wanapush, wanasukuma na kila kitu, lakini target kwenye hii michuano ya knockout ni kufuzu. Kwa hiyo unahakikisha unafuzu, kwa maana unapata goli lako, baada hapo unaanza kureserve nguvu. Huko mbele tunakoelekea ni pakubwa na ni pagumu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja tukaanza kurelax, wachezaji wakaanza kuenjoy boli, wasijichoshe sana. Na kama haitoshi, tumeshamaliza hili. Kituo kinachofuata ni tarehe 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni waaliki wana Simba, namna ambavyo wamekuja wengi hii leo, tukutane tarehe 3. Tuna kisasi kizito kweli kweli na Singida Big Stars hapa hapa nyumbani kwa Mkapa. Hatutamwacha mtu salama.
Kama msemaji wa klabu ya Simba, kesho mna mkutano mkuu wa timu, lakini pia mna uchaguzi mkuu. Una nini la kuambia wanachama wa klabu ya Simba?
Wanachama wa Simba, tukutane uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere, twende tukatimize haki yetu.